Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kwa kawaida, chaneli hiyo kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Leo nipo bwana na Mama Chanja, nimepata bahati ya kupiga story na udada. Mambo vipi?
Poa, lete habari rafiki yangu.
Fresh. Mimi bwana naona kama una siri moja hivi ya kuwa na furaha kuliko watu wote hapa duniani. Nini siri?
Duniani au Tanzania?
Naona kama duniani tu, unajua
Duniani. Kuamua kujipa option ya kujifurahisha mwenyewe ni bora kuliko kusubiria mpaka mtu akufurahishe. Sijui umsubirie boyfriend, sijui umsubirie BFF, sijui no, unachelewa.
Unaamua mwenyewe kujipa.
Jipe furaha mwenyewe. Unasubiria BFF akufurahishe, sijui bwanako akuspoil saa ngapi. Jipe furaha tu mwenyewe. Maisha hayataki makasiriko. Tunapitia depression sijui za mahusiano, sijui family matters, sijui followers hawaja kufollow, wateja sijui hawakupigia simu, mwingine amekupigia simu anakuambia nimecancel order. Kwa nini usijipe tu furaha mwenyewe? Ukiyabebelea moyoni vinakuua. Hujasikia tunakufa kwa depression?
Ndio, watu wana stress.
Sasa kwa nini ubebelee stress moyoni?
Kwa hiyo ndo siri ya furaha ya Mama Chanja.
Jipe tu furaha mwenyewe. Yaani wewe ndo uwe wa kwanza kujipa furaha mwenyewe na nafsi yako.
Kwa jina la mitandaoni sisi tunajuaga tu Mama Chanja. Labda unaweza ukajitambulisha kidogo watu wakujue wewe ni nani hasa?
Mimi naitwa Esther Molel, msichana fulani wa Kimasai, a girl from Chuga. Nawakilisha A Town vizuri sana. Si unaona wadada wa A Town hawako sawa sawa kichwani. Bangi bangi nyingi, japokuwa mimi sio mvuta bangi, ila wadada wa town bangi bangi nyingi.
Umechangamka sana.
Wamechangamka sana, very charming, very charming. Yaani ukutane na msichana wa Chuga ambaye hajachangamka kwa nadra. Tumechangamka sana. Tuna asili hiyo.
Tunakuona sana mitandaoni. Labda ulianzaje mitandaoni mpaka sasa hivi umefikia umekuwa ni kama mstaa mkubwa, una followers wengi sana, watu wanakukubali. Watu wanakukubali sana mitandaoni. Yaani kama star, watu wanaona bahati hata kukutana na wewe.
Okay, mtandaoni unaanza kama kwa mfano wewe unapofungua WhatsApp yako au unapofungua Instagram yako, unaanza for fun. Unaanza tu for fun. The more unakuwa content creator inakuwa. Mimi nilianza for fun, sikuanza kwamba nilijua nitakuja kuitwa Mama Chanja, no. Kipindi naanza kutumia TikTok sikuwa naitwa Mama Chanja, nilikuwa naitwa Esther kama jina langu lilivyo Esther. Lakini the more ile content inaendelea ya Baba Chanja na mimi na Baba Chanja tukikaa hivi tunapiga story nita Mama Chanja, jina likakuwa. Na kuja kuanzisha biashara kujiita Esther iendi tena. Kwa hiyo nikabidi tu ni change username niite Mama Chanja, nikawa nishapata wafuasi mtandaoni, nikaona nitafute biashara. Kwa wale wafuasi wamekuja kuwa wateja.
Yule Baba Chanja ni Baba Chanja kweli?
Kabisa. Kabisa.
Na Chanja mwenyewe kwa
Hamna chanja. Wewe usininyime ndoa.
Si kunyime ndoa.
Kuna watu wanaamini mimi ni mwanandoa au
Si ndio unatuambia yule Baba Chanja ni Baba Chanja kweli?
na watoto au watoto. Mimi sina mtoto. Huu na huu utoto wote natoa wapi watoto? Na watoto nitawafundisha nini? Hauoni niko na utoto bro? Utoto ni mwingi.
Hapana, mtu tukua charming sio kwamba ni utoto.
Niko na utoto, si wanasema utoto ambao wamemachua sasa. Wanasema huyu demu ana utoto hivi atakuwa lini? Especially ndugu. Ana utoto, utoto unamsumbua. Hakuna utoto, ndio hivyo nilivyo. That the way I am. Yaani hivi ndio niko hivyo. Hata nije nizae, niolewe, nifike miaka 50, 40 and above nitakuwa tu hivi. Yaani mtu karakta yake ya kuwa charming. Yaani yeye ni yeye yuko hivyo.
Utakuwa kabibi fulani hivi.
Haijalishi. Ngoja nikwambie Baba Levo ana miaka mingapi au Mwijaku. Wale si watu wazima. Cheki walivyo mtandaoni. Ile ni karakta yao, yani ile haiwezi kubadilika. Baba Levo ana watoto, Mwijaku ana watoto, wana wake zao, wana ndoa zao. Wakija nyumbani ni baba wa familia. Lakini mtandaoni unasema hawa haviko sawa. Wako sawa vizuri. Wanacheza tu na akili zenu.
Lakini tunaonaga upo na Chanja wako, wewe unatuambia huna mtoto.
Kale ni ka last born Eliza, da Eliza. Last born. Kale kama zaliwa mimi nikiwa form 2 2014.
Kwa mtu 2014.
Unaona kama jimama, we koma we. Kama zaliwa mimi nikiwa form 2, kwa sasa hivi kana miaka 9 8, something like that.
Wadada mnarudishaga umri nyuma.
Mimi ningekuja na identity card yangu ningekuonesha hivi. Yaani ungeniambia Mama Chanja njoo na identity card yako, njoo na birth certificate, ningekuja nayo. Sasa naficha nini? Yaani wewe kama ni umezeeka umezeeka, nchi nimesoma imesoma bro. Hivyo mimi sioni haya kusema sijui nina miaka fulani. No. Hainisaidii kitu. Mwisho wa siku unaenda NIDA pale wanakuangalia, huyu msichana anasemaga na miaka michache, wanakucheka.
Okay. Tunapoonaga mitandaoni vile ni mtu tu maisha yako ndo vile tu ya furaha kuonyesha hapa kuonyesha hivi. Mama Chanja sasa anajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na uuzaji wa sabuni za maji. Sabuni za maji, shampoo, lakini nimebezi sana kwenye sabuni maana shampoo ina soko kubwa kwangu mimi yani. Soko kubwa halipo kama kwenye sabuni za maji.
Na unatengeneza mwenyewe?
Mwenyewe nyumbani kabisa natengeneza mwenyewe.
Maana yake hiyo ni elimu.
Ni elimu.
Umepata, umejifunza.
Wanasema hiyo ni elimu. Sio sasa elimu yangu mimi, mimi nimejifunza.
Ndio maana na watu wanakuja kuniatakiki nifundishe, ukimwambia mtu mpaka nitaposti nianze kufundisha au sija qualify ana panic. Hamna, vyuo vipo, si vyuo vipo vya kujifunza. Kila kitu kina nanilia, kina mwanzo wake.
Wewe ulipateje huo utaalamu?
Mimi si nimesoma. Vyuo vipo, ni vile tu mtu hawezi, yani watu, ngoja nikwambie, wabongo wanapenda sana mseleleko. Yaani mtu anaona kuja kuliko nikalipe ada darasani, ngoja tu nimtumie huyu anifundishe. Mwingine kabisa kuna mtu mimi juzi alinishangaza akanipigia simu, Machanja, upo nyumbani nashuka kituo gani? Ha? Kazifu tulishapanga appointment. Naambia unakuja kufanya nini? Nakuja unifundishe. We, uko serious bro? Are you okay? Kwa hiyo watu wanapenda sana slope, lakini unajifunza, vyuo vipo vya kujifunza mambo ya masabuni vipo, kujifunza sijui mambo ya masaluni vipo, kila kitu kina mwanzo wake, au tuseme kina wapi pa kuanzia. Vyuo vipo vya vitu vingi tu.
Mara nyingi tunakuonaga upo mwenyewe mwenyewe na watu wa familia yako, sijui Chanja wako, baba Chanja pale umemaliza. Wewe Machanja, marafiki zako ni watu aina gani?
Na marafiki wachache mno, na saiko ndogo. Sio low key, mimi sio low key, ila nina saiko ndogo mno. Alafu saiko yangu sasa sio watu wa ku hang out nao, ila tunaongea each and every day. Na marafiki Arusha na marafiki da wachache mno, yani saiko yangu ni ndogo mno. Yani na wandani wangu wachache sana yani.
Unachoangalia nini kabla hujachagua marafiki?
Yaani mimi kunikuta na hang out na marafiki Mama Chanja huyu wa sasa hivi uongo.
Ila yupo yule.
Marafiki wapo.
Yupo yule Mama Chanja aliyekuwa na hang na marafiki.
Miaka hiyo mwaka jana na kurudi nyuma, sio mwaka huu.
Klabu klabu sana.
Kuanzia mwaka huu umeingia Januari. Nimekuti huo upumbavu.
Wanasema Mama Chanja alipigwa sana matukio akaona kwenye mapenzi.
Matukio ya Amna. Hiyo mivumo. Hiyo mivumo mimi sijawahi kupigwa kimapenzi, hapana.
Umeachwa mara ngapi?
Sijaachwa muda. Sijapata wimbi la mapenzi, wimbi alijanipepea. Sijalipata hilo wimbi kwa kweli.
Kwa hiyo vile unavyoonaga watu wanalia mapenzi, sijui boyfriend wangu kaniacha, mume wangu kaniacha.
Kutendwa, kulia kimapenzi, hamna mtu hajapitia. Hata mimi ni binadamu. As a human being unapitia. Lakini ndio ile mtu ushapitia siku nyingi, umeshasahau hayo mambo. Nashukuru Mungu alhamdulillah, Baba Chanja zimashallah. Hajanipitishi kwenye hiyo milima na mabonde. Labda huko mbeleni. Akinichoka miaka ya 70 huko. Sasa hivi.
Ndio hiyo ilikuwa sababu ya kuona ningoja nipunguze cycle baada ya kuona marafiki wanakuja kuiba.
Psycho. Marafiki nilikuwa nao wa ku hang out, ikifika Ijumaa tuko wote, Jumamosi tuko wote. Yaani lazima kila weekend utoke, uspendi 200,000, 100,000. Nikaja nikuona hawanisaidii. Mwisho wa siku mnasinichiana tu. Mtu akiona umeimprove kidogo unakuwa unafiki mwingi. Alafu marafiki wa psycho, yani kila mnatoka kiringi cha watu. Mtu zaidi ya mmoja, hamna urafiki. Si unanielewa? Mtu zaidi ya mmoja tukachukua na mimi, wewe na huyo wa nyuma yako. Tukawa watatu au wanne, watano. Tukawa tunatoka sana. Hamna urafiki.
Kwa nini?
Kwa wasichana usnitch ni mwingi kuliko urafiki. Hamna upendo, watu pendani. Yaani the moment unaonyesha ume move from one place to another, marafiki hawataki.
Inatakiwa ubaki yake vile vile.
Yaani wanataka mkae level moja. Ukienda juu kidogo watu wanakunja. Hawataki. Kwa mimi sina saiko ya marafiki ya kuzurura sana, ila marafiki ninao.